Tumpatie mchungaji makofi mazuri. Unaweza ukampatia makofi mazuri kushinda hiyo. Amen, amen. Inua mikono yako juu kwa dakika moja unapomwambia Bwana, sema na moyo wangu katika jina la Yesu. Inua mikono yako tu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tunapoenda pokea somo hili, mwambie Bwana, niwezeshe kuelewa katika jina la Yesu, na kupitia hii nikaweza kupata uhuru wangu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuinua. Baba, ninakuhimidi. Baba, ninakutangaza ndani ya jina la Yesu. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Tunalipokea neno lako mchana wa leo katika jina la Yesu. Neno lako ni mkate wa uzima, neno lako ni maji ya uzima. Kwa neno lako tunafunguliwa na tunawekwa huru. Baba, kupitia neno hili ninaomba ya kwamba Bwana, wale ambao wamekuwa wakitapeliwa na shetani kwa njia ya ndoto wafunguliwe kwa jina la Yesu. Kila maisha ifunguliwe na Mungu unaachilia ufahamu mkubwa kuhusiana na ndoto katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, sema amina. Makofi kwa Yesu. Salimia mwenzako basi unapomkaribisha katika ibada zetu za siku ya leo. Nichukue nafasi kukukaribisha pia wewe mtazamaji wangu popote unatazama ukiwa, nasema karibu katika ibada hizi za Holy Ghost Fire Sunday Fellowship. Popote ambapo unatazama ukiwa, tunasema karibu. Tumekuwa tukitangaza ya kwamba siku ya leo tunaanza kujifunza kuhusu kuwa na ufahamu na ndoto, kwa sababu ya sisi tunaota ndoto, na sasa huo wakati umefikia. Ninakukaribisha na nakuomba ukaweze kushare video hii moja kwa moja ili ukaweze kukua baraka kwa wengine katika jina la Yesu, sema amen. Hapa inahitaji utoe Biblia, inahitaji utoe kitabu na kalamu, kwa sababu hapa nitafunza, alafu mbele nitahubiri, maybe nitafunza, nikifunza kunatokezea mahubiri ndani. Sema Understanding Dreams. Sema Understanding Dreams. Wangapi wa wanaota ndoto hapa? Wangapi wa wanaota? Si unanyosha mkono ambayo sio ya aibu. Mbona unanyosha ya aibu? Amen, amen. Wangapi wa hawaoti? Wangapi hawaoti kabisa? Hao ndio, hiyo ndio altar call tutaita wakati tunajifunza hili somo. Tutakuwa tunaita altar call ya wale wenye huwa hawaoti, tuwaombee maana kuna shida mahali, kuna kasoro mahali. Sababu tatu za kufunza kuhusu ndoto. Sababu ya kwanza, imeandikwa kwa Biblia. Na nilikwambia bora imeandikwa kwa Biblia, mimi nitakufunza, kwa sababu iliandikiwa sisi ambao tutakuwa leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kama haingekuwa ya maana haingeandikwa. Kuna vitu vingi Yesu alisema bado haikuweza kuandikwa, maana ingeweza andikwa kungekuwa mahali ya kuiandika. So akawachana na hizo, akachukua zile za maana sana, ndio tumeandikiwa kwa Biblia. So hii Biblia haijaandikwa jana, iliandikwa zamani. Na chochote kiliandikwa hii Biblia kwa sababu ya wale watakao kuja iwasaidie. Bwana asifiwe. Na sasa nikisoma Biblia yangu ninakuta ya kwamba pia inaongea kuhusu ndoto. So hiyo ni sababu moja inayonituma nifunze kuhusu ndoto, ni kwa sababu imeandikwa. Sababu ya pili ya mimi kufunza ndoto ni kwa sababu kwa Biblia Mungu alitumia ndoto na hata sasa anatumia ndoto. Sababu ya pili, kwa maandiko nikisoma tampata Mungu akitumia ndoto kwa wanadamu, na pia siku ya leo ndoto inatumika. So ni kwa sababu Mungu pia anatumia ndoto. Na sababu ya tatu ni kwa sababu siku ya leo wewe unaota. Kwa sababu siku ya leo wewe unafanya nini? Unaota. Nafikiri tuko na watu hapa jana usiku. Wangapi waliota? Mimi niliota. Ujumbe huu wa roho ya kunyamazisha sauti ni Mungu alinionyesha vile adui anataka kufanya.
Na kwa wale ambao ni intercessors wa huduma hii, hiyo ndiyo prayer item tuko nayo. Enemy anataka sasa kunyamazisha sauti ya nini? Ya huduma hii. Tumekuwa na tuvita tuvita, lakini sasa iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapo. Kuna vile niliota na kwa kuinterpret ni kunyamazishwa sauti tusijulikane tuko. So wangapi waliota jana? Mimi ni mmoja wao, niliota kuamkia asubuhi ya leo. Wangapi waliota? Amen. So sababu nyingine ya kufunza kuhusu ndoto ni kwa sababu hata jana usiku tuliota. Na ni kwa sababu maisha ya ndoto inatendeka kwako. Sababu ya nne ninaipata sasa hivi ni kwa sababu wengi hawana elimu kuhusiana na ndoto. Idadi kubwa ya waumini hawana elimu kuhusiana na ndoto. Hiyo inamaanisha nini? Wengi bado hawajafunzwa kuhusiana na ndoto. So sababu ya nne ya mimi kufunza kuhusu ndoto ni kwa sababu tuko na idadi kubwa ya Wakristo ambao hawana ufahamu kuhusiana na ndoto. Na ukosefu wa ufahamu kila mara humpatia shetani nafasi ya kukuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nambari ya tano pia interpretation, maana ya ndoto unayoota. Wengi baadhi ya ndoto mmeota hamjui inamaanisha. Ni ukweli? Ngapi wamewahi ota ndoto na hawakuelewa inamaanisha nini? Umewahi ota ndoto na hukuelewa ilikuwa inamaanisha nini? Kuna uwezekano hata ndoto uliota jana haujui inamaanisha nini. Sasa hizo sababu sita zimetosha kunipatia ruhusa ya kukufunza. Ni kweli? Ni ukweli? Tunaweza anza hiyo safari? So tunajifunza kwa sababu ya hizo ambazo nimekutajia ndio zinanipatia nguvu ya kufunza hii. So jambo la kwanza kuhusiana na ndoto, nitataja vitu hivi kwanza, ni kwamba ndoto ziko na maana. Dreams have meaning. Ndoto ziko na nini? Na maana. Hatuoti tu kwa sababu watu wanaota. Ndoto ziko na nini? Ziko na maana yake. Na ni vizuri tujifunze kuhusu ndoto ili tuweze kujua ya kwamba ndoto iko na maana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So maswali kadhaa ningelipenda kukuuliza. Na swali la kwanza ni kwamba je, wewe uota? Nitaenda polepole alafu nimalize, tutaendelea Jumapili. Wangapi huota? Swali la kwanza tunaanza kwa kuuliza ni je, wewe huota? Nambari ya pili, je, wajua maana ya ndoto ambayo uliota? Ama je, huwa unajua maana ya ndoto wakati umeota? Huwa unaelewa imemaanisha nini? Swali la pili, je, huwa unaelewa ndoto ukishaota, huwa unaelewa inamaanisha nini? Unahitaji kunisikiliza vizuri na unifuate kabisa ninapofunza somo hili, maana kwa somo hili kuna ufahamu nitakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Nambari ya tatu, je, wajua chochote kuhusiana na ndoto? Je, do you know anything to do with dreams? Kuna chochote unajua kuhusiana na ndoto? Turudi nambari ya sita ama ni ya saba, sababu ya mimi kufundisha. Turudi pale ongezea, ni kwa sababu watu wengi wanapuuza ndoto na kuchukulia tu ni kitu ya kawaida. Watu wengi wanapuuza ndoto na kuchukulia tu ni kitu ya kawaida. Haleluya. Swali letu tunaendelea, swali la tatu ni kwamba je, wajua chochote kuhusiana na nini? Na ndoto. Kuna kitu unajua kuhusiana na ndoto? Kuna kitu tu chochote unajua kuhusiana na ndoto? Swali la nne, je, kwa nini huwa unaota? Why do you Dream. Umewahi kaa chini ukajiuliza swali, na kwa nini huwa ninaota? Kwa nini huwa unaota? Unaota ndoto za aina nyingi, unanielewa? Unaota ndoto za aina nyingi wewe. Umewahi kaa chini ukajiuliza, na ni kwa nini mimi huota? Halo, umewahi kaa chini ukataka kujua ni kwa nini mimi ninaota? Halo, halo. Je, umewahi chukua nafasi ya kukua makini? Ni nini hukutendekea baada ya kuota? Kuna mambo yamewahi kutendekea na ukasema ni baada ya ile ndoto nilifanya nini? Niliota. Nilisikia mwingine akisema, pastor, niliota mjomba wangu amekufa, akafanya nini? Kuna mtu anasema, pastor, mimi nikiota na mtu amekufa. Mwingine aliambia pastor, nimeota na watu 5 kwa familia yetu, na nikiota ripoti inafika wamefanya nini? Wamekufa. Sasa pastor, nimekuja kwako maana nimeota na fulani, niko na hofu atafanya nini? Imagine kuendelea kuzika anko yako na uliota anakufa alafu anakufa. Unajua shetani anaanza kutumia hiyo kukusumbua na kukutesa. Na unajua unaweza jigeuka na ukajiita mchawi. Na ukifanya mistake kubwa sana uambie watu. Ndoto ya kwanza uliota na anti akakufa, anko akakufa, babu akakufa, ndugu yako akakufa, fulani akakufa. Ukizoea kuambiambia hivyo watu, watu watafanya nini? Watageuka waseme wewe ndio huwa unafanya nini? Wewe ndio huwa unawaua. Ni ukweli. Mtu akikwambia ameota na watu 5 wakakufa, kwani utafanya aje? Utamwekea question mark na utakuwa mwangalifu naye utasema, wewe inaonekana kuna kitu na wewe. Je, umewahi ota kisha baadaye jambo fulani likatendeka? Ama baada ya ndoto zako ni nini hutendeka? Bwana Yesu asifiwe. Na swali lingine ni hili, kwa wewe usiyeota ndoto, kwa nini hauoti? Kwa nini hauoti? Swali nambari ya ngapi? Nambari ya 7. Kufikia sasa kuhusiana na ndoto unaweza ukasema nini? Kufikia sasa wewe umeota sana, umeota, umeota. Ni nini unaweza ukatuambia kuhusiana na ndoto? Tukikusimamisha useme kitu, utasema nini kuhusiana na ndoto? Ni nini unaweza ukasema? Sababu wewe ni mtu umeota sana. Unaweza ukaongea nini? Ukipata watu wanaongea kuhusu ndoto, kuna vitu utachangia ukisema. Tusome kitabu kile cha Mwanzo 40 mstari wa 8, tuangalie jambo. Point nyingine ni wewe ukishaota ndoto huwa unaenda ambia nani akutafsirie ama akupatie maana ya ndoto yako? Unapoota ndoto, swali ni hili: wewe huenda kwa nani? Wewe umwambia nani akutafsirie ama akupatie inamaanisha nini? Wewe unaendaga kwa nani? Unapoota mtu wa kwanza huwa unamwambia ni nani? Hii ni mojawapo ya shida ambayo tuko nayo, kwa sababu watu si waangalifu, watu wako careless kuhusiana na ndoto. Unaota ndoto, unaenda uliza mama yako hajaokoka. Unaota ndoto, unaenda uliza jirani yako na hajaokoka. Unaota ndoto, mtu wa kwanza unapatana na yeye, unamwambia ndoto yako. Hii ni mojawapo ya makosa ambayo tunaenda rekebisha kwako, ya kwamba ndoto sio ya kuambia kila mtu, na kuhusiana na ndoto hatutafuti tafsiri kwa mtu yeyote. Sikiliza, ndoto haitafsiriwi na mtu aliye na umri mkubwa sana. Unajua baba yangu amekaa sana hii dunia, unajua babu yangu. Wewe sasa ukiota ndoto unaonaga uende. Ndoto si kuhusiana na watu wameishi sana hii miaka mingi ndio wanaweza wakainterpret. Maana ndoto haihitaji miaka mingi kuinterpret.
Na ndoto haihitaji hekima ya miaka kuinterpret. Ndoto haihitaji uzee kuinterpret. Ndoto huwa unaenda kwa nani ya kutafsirie maana ya ndoto yako? Huwa ni nani unamwambia ndoto yako? Nataka tuone ni nani anayeweza kutafsiri ndoto zetu. Kitabu cha Mwanzo 40 mstari wa 8. Haleluya. Haleluya. Tunaona Yusufu akitafsiri ndoto ya yule mlinzi na tena Yusufu akiongea na tafsiri ndoto ya Farao. Nitagusa tu kwa sababu ya point ya leo ni mstari wa 8. They said to him, we have had dreams. Tumekuwa na ndoto. Wangapi wamekuwa na ndoto? Nataka tuendanishe pamoja vizuri. Wangapi wamekuwa na ndoto? Amen. Sasa wakamwambia Yusufu, tumekuwa na nini? Tumekuwa na ndoto, and there is no one to interpret them. Na hakuna wa kututafsiria. Bwana asifiwe. Haleluya. Tumekuwa na ndoto lakini tumekosa wa kututafsiria. Kumaanisha ya kwamba walikuwa wanatafuta wa kuwatafsiria. Na zamani zile wafalme walikuwa wamezoea kuita wachawi na waganga wenye hekima ili waweze kukuja kuwatafsiria. Bwana Yesu asifiwe. Na natumai tukichunguza ndoto hii tutapata ya kwamba waganga hawakuweza kutafsiri. Kwa hivyo msiende kwa wapiga ramli wawatafsirie ndoto. Kataa. Wachawi hawakufaulu. Msiende kwa wachawi wawatafsirie ndoto. Na nambari ya tatu, kuna watafsiri wa ndoto. Msiende ukaambiwa fulani ako pale huwa anatafsiri ndoto. Hakuna. Wakasema ya kwamba ndoto tumeota, lakini hakujapatikana mtu wa kufanya nini? Wa kutafsiri. Wakamwambia Yusufu. Yusufu ni nani? Yusufu ni mwana wa Mungu. Naye Yusufu akawajibu akawaambia nini? Do not, interpretations belongs to God. Please tell them to me. Akawaambia kutafsiri, tafsiri za ndoto ni kazi ya nani? Aha. Ni nani aliye na uwezo ya kutafsiri ndoto yako? Kazi ya kutafsiri ndoto ni biashara ya nani? So hatuendi kwa watu watuambie tafsiri, tunaenda kwa nani? Hii inamaanisha ya kwamba si lazima utafute mtu akutafsirie ndoto. Natumia hiyo neno, si lazima utafute mtu akufanyie nini? Kwa nini? Naweza nikamuomba Mungu anipatie tafsiri ya ndoto ambayo nimeota. Mara nyingi naona kuna watu wanakuja hapa kuniongelesha kuhusu ndoto zao. Anaambia pastor, nililala nikaota hivi na hivi. Kisha baadaye anasema, pastor, niliomba nikamwambia Bwana nipatie tafsiri ya hii ndoto. Bwana, inamaanisha nini hii ndoto? Napigia makofi watu wa aina hii. Nawapigia makofi wa mama ambao huwa wanaota ndoto na hawajui tafsiri, wanarudi kwa maombi, wanamwambia Bwana, umenionyesha, nimeota hivi, Bwana nitafsirie inamaanisha nini? Napigia makofi wazee ambao wakiota ndoto wanamwambia Mungu inamaanisha nini? Yusufu akawajibu akawaambia, mambo na kutafsiri ndoto ni kazi ya Mungu. Mungu ndiye anayetafsiri ndoto. Na akaendelea akawaambia, muniambie hiyo ndoto yenu. Kwa nini aliwaambia hivyo? Kwa sababu alikuwa na Mungu. Sasa namba 2, tunaweza kumwendea aliye na Mungu atupatie tafsiri ya ndoto. Tunaweza tukamwendea aliye na Mungu. Maana Yusufu ameambia tafsiri iko na Mungu na tafsiri iko na mtumishi wa Mungu. Akawaambia, mniambie mmeota nini? Kwa sababu huyo Mungu niko na yeye.
Inua mkono tuseme haleluya. Patia Yesu makofi mazuri. Sijui mpaka hapo tunaendanisha pamoja. Tunaenda vizuri? Sitaki kukimbia mbio, nataka niende polepole kwa sababu ndoto ni ya maana sana. Ndoto ni ya maana. Maana kuna watu walifanya maagano wapi? Kwa ndoto, na life yao ikafaulu. Kuna watu waliingishwa kwa ushetani kupitia nini? Ndoto. Kuna watu waliota na wakasimama na hiyo ndoto na wakaamini na wakakuwa kama vile waliona kwa ndoto na wakafaulu na wakaenda na wakaenda. Tuko na watu wako makaburini kwa sababu hawakupata maana ya ndoto zao. Maana ndoto zingine zinakuja kutuona, ndoto zingine zinakuja kutuongelesha kesho, ndoto zingine zinakuja kutuambia vitu. Tukitilia maanani, nataka nikuambie kuna watu umefika mahali huko hapo kwa sababu kuna maana ya ndoto zingine bado hujapata. Jambo lingine niseme hivi, sikiliza, wewe kusahau ndoto haimaanishi hiyo ndoto imetupiliwa mbali. Wangapi wao wanaota wanasahau? Wangapi wamewahi ota na wakasahau? Aha, shida yetu nikiota nikisahau hiyo maneno imeisha. Mwambie mwenzako, mwambie yeye. Ndoto haipotezi meaning kwa sababu umesahau. Ndoto haitimii kwa sababu ulisahau. Hata ukisahau bado ndoto iko. Ni wewe ndio umesahau. Tunakumbuka mfalme nani? Mfalme gani aliota na akasahau? Nebukadneza. Ni yeye aliota ndoto kisha baadaye akasahau ndoto. Tutafurahia huko mbele mafundisho yetu. Akaita wachawi, akaita waganga, akawaambia kuna ndoto nimeota na nimesahau. Sasa mniambie vile niliota na mniambie inamaanisha nini. Sio kibarua ni ngumu sana. Lakini Elijah, sema Elijah, sema Elijah alikuwa na Mungu ndani yake, akamwambia ndoto na akamwambia maana, kwa sababu ukisahau ndoto, ndoto haisahauliki. Kama hiyo ndoto ni kuhusiana na ataki ya shetani, ukiisahau itakuja kutendeka kwa maisha yako. Kama hiyo ndoto ni ya kukuinua na kuna vitu unapaswa kufanya, ukisahau, mpendwa, itakuwa sawa na wewe. Sasa zingine ukiota ndoto ukisahau, fuatilia, fuatilia. Baba, ninaomba unirudishie hiyo ndoto. Baba, nikumbushe hiyo ndoto. Maana mara nyingi ndoto za kuleta mabadiliko kwa maisha yako, the enemy will make sure umesahau. Na ndoto za kukushambulia, kukuharibu, adui atahakikisha pia hiyo usahau, ni akukute ukiwa hauelewi, akushambulie. Na ndoto za maana kwa maisha yako na ndoto za kukushambulia, adui atahakikisha unazipuuza, usizichukulie serious. Sio kama umenielewa? Unapata unaota ndoto, umeomba Baba nibadilishie maisha, Baba nibadilishie maisha, Baba nibadilishie maisha. Mungu anakuja anajibu wewe kwa kuongea na wewe kwa ndoto. Anakupatia instructions, maana pia dreams, through dreams tunapata nini? Instructions. Lakini unapata ufanye nini? Hauichukulii serious, unaisahau. Sasa unapata ya kwamba kuna vile ulipaswa kufanya, unakosa kufanya, unapata umekwama. Ninaomba Roho wa Mungu aachilie understanding kwa maisha yako na aachilie ufunuo kwa maisha yako, uelewe somo hili. Ndio kila mara unapoota unaichukua mara moja. Kama umeota ukiwa usiku unaamka, kama leo hiyo ndoto ya kanisa kunyamazisha sauti, nilipoiota ilikuwa mida ya saa 10 asubuhi. Hiyo nilitilia mkazo, nilisimama nikaiwaza, nikaipiga tarubini, nikaiangalia vizuri, nikamwambia Mungu, fungua macho yangu nisome hii message inamaanisha. Mungu akaniambia atake niko kwa kanisa ni kunyamazisha. Because hiyo ndoto Mungu aliniletea ilikuwa na speakers zimeibiwa. Speakers zamani na amplifier imeibiwa. Kwani hizo ni nini? Ni hizi zimekuja hiyo.
So nilikuja asubuhi kuangalia kama zimeibiwa? Hapana, hapana. Sasa unapaswa kuelewa what is the meaning of this voice, sauti ya kanisa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Hata mambo na speaker hakuna. Kuna vitu vya kufunza utaelewa. Haleluya. Hata mambo na speakers hapa hakuna.
Amen.
Hii ni sauti ya kanisa katika ulimwengu wa roho. Ndio inanyamazishwa.
Amen. Amen.
Na tunakataa kunyamazishwa. Na tumeomba kinyume nayo kwa jina la Yesu, na hatutanyamazishwa.
Tunakataa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu hatutanyamaza.
Kunyamazishwa kunamaanisha kwamba kanisa inakuwa pale miaka mingi, lakini naambia unaambia ile kanisa inakuwa pale. Ya wapi? Yes, wewe sio kanisa. Na kanisa imekaa miaka 10, miaka 20 na watu hawajui penye iko. Hata nikuambia pastor wewe kanisa ufanye nini? Ndio pastor anapaswa kujulikana.
Eh.
Kwa hiyo mtu ambao pastor hapo anapaswa kujulikana.
Amen.
Yeah. Maana pastor ni sauti.
Amen.
Ni sauti ya mtu aliye jangwani. Itengenezeni. Kwani mimi ni nini? Mimi ni sauti. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unapata unakuwa pale na watu wajui mahali kanisa iko na imekaa miaka mingi kunyamazishwa. Pastor ako pale hakuna mtu anamjua. Kunyamazishwa.
Amen.
Na hiyo ndio kwa ujanja walikuwa wanajaribu kutumia. But that one was a godly dream. Hiyo ndio yote ni godly dream because amenionyesha what the enemy is planning to do ni kukuzima sauti.
Amen.
Na ndio maana kabla ya hiyo asubuhi tumeomba.
Amen.
Vile tumeomba hiyo maneno.
Imeisha.
Amen.
Amen.
Sijui kama tunaenda sawa sawa. Haya, nikupe jambo lingine kuhusiana na ndoto. So kuhusiana na interpretation of dreams, interpretation of dreams must come from God. That means even the person who is interpreting it is under the Holy Spirit. Ni Roho wa Mungu anayemtumia. So that interpretation is from God. So zima leo tuanze kwa kuzima hii. Hapana ambia kila mtu ndoto. Because kuna ndoto nyingine utaambia mtu atakuchukia miaka yake yote. Sasa ukiota mtu akiwa uchi na hujui maana yake, uende mwambie mtu akiwa uchi. Sio unaleta shida. Ukiota mtu amepata accident na wewe umwambie ati niliota umepata accident. Sio mtu ataanza kukuchukia tu bure. Na unajua saa zingine unaweza ukaota amepata accident, lakini interpretation si accident. Saa zingine waweza ota amekufa, but interpretation si kufa. Iko na kitu kingine tofauti. That's why nataka unifuate kwa makini nikianza kufika kwa interpretation, because kuna dreams maybe naweza nika interpret like 100. Nikuambie dreams za vifo, nikuambie dreams za pesa inamaanisha. So kwa kifupi tunasema jambo lingine ujue kuhusu ndoto. Ndoto ni mawasiliano ya kiroho. Ndoto ni mawasiliano ya kiroho. Kwa hivyo ndoto ni kiroho. Kwa hivyo ndoto ni kiroho. Sasa shida yetu iko hapa. Umeota, umefanya nini? Umeota. Alafu umeenda kuambia mtu mwenye hajafanya nini? Alafu umeenda kuambia mtu mwenye hajafanya nini? Hajaokoka. Ni nini unaenda kusema? Mambo ya roho unataka uende upatiwe jawabu na mtu wa mwili. It won't work. Narudia tena. Maswali ya kiroho wacheni kuuliza watu wa kimwili. Maswali ya kiroho wacheni kuuliza watu wa kimwili. Mtu hajaokoka anapaswa kuja kuuliza interpretation ya dream inamaanisha nini. Akwambie niliota inamaanisha maana Farao na yule prisoner walipata interpretation yao kutoka kwa nani? Kwa Joseph. So Mungu aliokoka akuje kwako kwa sababu wewe uko na nani? Kwa sababu wewe uko na nani? Uko na Mungu. So uko na interpretation. Lakini ni aibu kubwa sana na ni vibaya sana kwa mtu ameokoka Baba yako kama hajaokoka, hapana pelekea ndoto yako. Mume wako kama hajaokoka, unampelekea ndoto yako ya nini? Yeye ni wa kimwili. Kwa nini maswali ya kiroho unataka kujibiwa na mwili? Ingawaje tunatembea katika mwili, vita vyetu si vya kimwili, ni vya kiroho. Ingawaje tunatembea katika mwili, sisi ni roho katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo mambo ya roho tuende kwa roho, kwa maana Mungu wetu ni roho, na wanaomwabudu inawapasa wamwabudu katika roho. Lazima ukuwe roho uweze elewa Mungu roho, na kama ndoto ni za kiroho zinahitaji mtu wa kiroho. Sio kila mtu unaenda ambia ndoto zako. Nashangaza hata asubuhi unakaisha watoto wako wanaanza kuambia ndoto zako. Wewe wacha michezo wako. Yusufu aliona kuna watu mtachingisha kwa shida kwa sababu ya kuambiana ndoto. Genesis 37. Yusufu akaota ndoto. Alipoota ndoto, unajua shida ni kwamba mtu ambaye unakutana naye wa kwanza asubuhi ndio unamwambia ndoto yako. Sivyo ndio inakuwa? Mtu wa kwanza unakutana naye asubuhi ndio unamwambia ndoto yako. Yusufu aliota usiku, akaamka asubuhi, nani yako karibu? Ndugu zake. Akamwambia, najua jana niliota. Tulikuwa tunafunganya makanda yetu. Halafu yangu ilikuwa katikati. Yeye ikazunguka yangu. Halafu zenu zote zikaanguka katikati. Yangu ikabaki ikasimama. Akasema wewe kijana ni mjinga sana. Wewe ni mpumbavu sana. Wewe unafikiria sasa sisi utatutawala? Na kuanzia hapo chuki ikaanza, vita ikaanza, shida ikaanza. Sikiliza, watu wengine unaenda kuambia ndoto yako, ndio unaiwaka chuki ndani yao, ndio unaiwaka wivu ndani yao, ndio unaiwaka vita ndani yao. Maana unaenda kuambia kesho yako, na wao hawatakaki kuwe na kesho kubwa. Wao wanajua utakuwa na kesho kubwa, unaenda waambia kesho yako. Ndio sasa wanaanza kuweka mikakati, wanasema hapo hautafika. Ndugu za Yusufu walisema, anajua wanafanyaje? Akasema hapo kijana, hapo hawendi. Na uliona ile maisha walimpitisha. Unaona ile maisha walimpitisha. Walimpitisha maisha mbaya. Hiyo kitu haikuwa siku moja. Ilikuwa kitu ya siku nyingi, miaka mingi. Walimpitisha maisha mbaya kwa sababu yeye mwenyewe aliwaambia kenye hawakuwa na capacity ya kusikia. Si kila mtu hapo na capacity ya kusikia mambo yako. Kwa lugha nyingine, sio kila mtu ana uwezo ya kusikia mambo mengine kukuhusu. Niliota nimejenga manyumba, kuna watu hiyo hawana uwezo wa kusikia. Hiyo itawasumbua akili yao. Aje, sio kila mtu utamwambia vile uliota. Ndio kaka zako mwambie sio kila mtu. Mwambie sio kila mtu utamwambia vile uliota. Mwingine utaanzisha vita mapema mapema, na wengine watafanya vitu mpaka wahakikishe ya kwamba hiyo vita haitaenda sawa. Nipatiwe kipaza sauti kingine. Bwana asifiwe sana. Jambo lingine nikupatie kuhusu ndoto ni kwamba pia huwa inategemea na wewe ni nani. Ndoto zingine unazipokea kwa sababu ya wewe ni nani. Ndoto zingine unazipokea kwa sababu ya penye uko. Inaeleweka? Amen. Sasa kama mimi Simiyu, kuna ndoto nitazipokea kwa sababu mimi ni bishop. Sijui kama umenielewa? Sijui kama umenielewa. So kuna ndoto nitazipokea. Hizo ndoto zinakuja kwa line yangu ya calling. So kuna dreams unazozipata, hizo dreams ziko kwa line ya kazi yako, because you are an usher. That's why you are dreaming this. Because you are a leader. There are dreams utapata kwa sababu ya penye uko. You are a leader. Sio kama tunaelewana? So sio ndoto tu tunaota, sio ndoto tu tunaota, kuna ndoto zingine tunaota kulingana na position zenye tuko.
Mimi ni nani? Kulingana na wewe ni nani? Kama wewe waombea kanisa sana, kuna ndoto unaweza pata ambao wengine hawezi pata kwa sababu ya hatua zenye unachukuaga ya kuombea hii kanisa. Actually, wale watu wote huona something kuhusu hii kanisa ni wale huiombea. Hawezi kuwa uombea hii kanisa hauiwazi sana, alafu Mungu akuja kuongelesha kuhusu hii kanisa na kuongeleshea nini? So atakuja kwa the burden uko nayo juu ya kanisa, anakupea that dream kulingana na the burden. Sijui kama nimeeleweka, sijui kama nimeeleweka, sijui kama hapo iko sawa. Amen. Amen. So unaweza pokea dreams zingine kwa sababu ya position yako, kwa sababu ya penye uko, na kwa sababu ya wewe ni nani. Haleluya. Haleluya. So unaweza safiri ukaenda mahali fulani ukalala huko, na kwa sababu ya hiyo ukapata ndoto. Nikutajie vitu vitatu, alafu wapendwa, tukutane Jumapili ijayo. Sema amina. There are three sources of dreams. Kuna chanzo nne ya nini? Chanzo tatu ya ndoto ama chemichemi ya ndoto. Sababu ya hii ndoto kukupata, chemichemi iko, sababu iko. Sababu ya kwanza, it's our mind. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuelewa ya kwamba pia huwa tunapokea ndoto zingine kwa sababu ya kile ambacho kimeingia kwa mind yetu, kile ambacho tumeona, kile ambacho tumesikia, kile ambacho kinatusumbua, kile ambacho tunahusika nayo sana. Bwana Yesu asifiwe. So number one, kama unataka kununua gari, ni nini imejaa kwa akili yako? Ni nini imejaa kwa akili yako? Asubuhi ukiamka ni nini? Gari. Saa 6 jioni. Sasa wewe lazima ndoto na gari utafanya nini? Utaota. Na si Mungu. Kila anything ambayo inakuwa ndio headline kwa moyo wako, kwa mind yako, dream is a must. Kila mmoja kenye kimejaa kwa mawazo yako sasa hivi, nakuambia una uhakika hiyo utaota nayo. Sasa kwa nini unaota? Kwa sababu hiyo ndio imejawa kwa mawazo yako, ndio unaota. Tunaita mental dreams. Sawa sawa. Hallelujah. Hallelujah. That's why unaweza pata msichana mmoja anaendewa na vijana tano na wote wanasema Mungu amenionyesha kwa ndoto. Maana wote kwa kanisa ukipewa program kila kijana anasema haki Mungu, huyu ndio anataka. Ya programming baba kwa nyumba yako. Hallelujah. Ai Mungu. Kila mara ai Mungu. Na pale pia kuna kijana mwingine pia pale. Na pale pia kuna kijana mwingine. Na pale na pale. Na umewasumbua kwa mwezi mzima. Ni nini wataanza kufanya? Na wataona aje? Wataona wakikuwekea pete kwa harusi. Hakuna ndoto ingine wataona. Wataona ukiwa naye kwa nyumba, wataona umeoana mmezaa mtoto. Ndio unaona wa kwanza anafanya nini? Anakuja. Ni nini inamsukuma? Ndoto. Na ndoto ni nani inaongeaga? Ni Mungu. Kuja ambia sisi, Bwana asifiwe. Unajua nimenyamaza nayo sana. Lakini sasa naona Mungu ameamua kuingilia kati. Mungu amefanya nini? Mungu ameamua kuingilia kati. Na sasa Mungu ameconfirm. Ameconfirm ni wewe. Mungu ameconfirm ni wewe. Maana jana alinionyesha tukiwa tunafanya harusi kubwa mpaka ilikuwa kwa ile program ya City Set. Siku tatu siku nne, kijana mwingine naye pia anatokelezea kando nyingine. Brother, sister, nimenyamaza naye. Lakini finally Mungu ameongea. Niliota jana Mungu alinionyesha mimi na wewe na kijana tumezaa kijana. Hiyo inamaanisha nini? Wewe ndio mke wangu. Mwingine naye anakuja.
Niliota tukienda soko na wewe na tulikuwa tumeshikana mikono. Hiyo inamaanisha ni wewe. Aha, dada katika Yesu unabaki katikati ya nini? Confusion. Ni Mungu anaongea. Ni Mungu anaongea. Aha, ni vile umejaa kwa akili yao. Sasa lazima hiyo kitu watamani. That's why wadada, you need to be very careful. Unajua the problem is that wadada hawaonyeshani, wandugu wanaonyesha. Kumaanisha wandugu ndio wanasumbuliwa kwa akili sana. Sasa unabaki kuuliza basi, wandugu tano, kwani Mungu anasemaje? Si ni kunichanganya, ananichanganya. Ukiona wanakuja wengi hivyo, wote fukuza. Fukuza wote, fukuza wote, fukuza wote. Tutasoma scriptures wiki ijayo. Number 2, we have dreams from the devil. Tuko na ndoto za kishetani. Tuko na ndoto za kishetani. We call them demonic dreams. Demonic dreams. Hallelujah. Hizi ni ndoto ambayo nitakufunza jinsi ya kujua, na jinsi moja kubwa ya kujua. Okay, jinsi moja ya kujua hii ni ndoto ya kimawazo. Utaangalia hiyo kitu ndio imekuwa ni headline kwa gazeti yako habari ya akili. Ukipata anything iko kwa headline sana, ujue lazima hiyo. Bwana asifiwe. Unajua ni kwa nini tunakuwa na wapiganiaji kiti cha president wengi? Unajua ni kwa nini? Hiyo kitu inakuwa imesumbua akili na kila mtu anaona akishinda. Nenda ulize Kristo, atakwambia Mungu alimwambia. Na kabisa tukienda kwa Mungu, Mungu anamwambia mimi hata sijawahi ongea kitu kama hiyo. Huyu jamaa ni akili zake. Aliona anaweza. Na kila mmoja anajuaga atashinda. Mpaka sisi wananchi tunakaa tunaona wewe hawezi, wewe hawezi. Lakini wao wenyewe na kuaga 100% anajuaga hii kitu nitachukua. Unajuaga hivyo? Inakuwa ni kitu imemsumbua sana. Inakuwa ni kitu imefanya nini? Sasa lazima ataiota. Sasa angalia ni nini inasumbua akili yako sana. Utaota? Utaota nayo. Ni urahisi pia uende kwa mazishi na ujipate hiyo usiku umefanya nini? Umeota. Ni rahisi sana uende hospitali na ile hali isumbue akili yako. Ni rahisi? Usizichukulie serious, sema amen. Demonic dreams, Pastor Simiyu, nitajuaje? Hazina peace. Ndoto zote za shetani hazina nini? Hata kama ni mzuri hazina nini? Hazina amani katika jina la Yesu. Na ya mwisho tuko na ndoto kutoka kwa Mungu ambao zinaitwa godly dreams. Ninaomba kuendelea wiki ijayo kwa sababu sitaki kwenda haraka, nataka niende polepole mpaka tufike mahali. Siku ya leo, hatua ya kwanza, wangapi wamejifunza kitu? Wamejifunza kitu? So ni nini leo utawacha? Kulingana na somo ya leo, kitu ya maana ni nini utawacha? Kwenda kuuliza watu ndoto yako. Na pastor ako wapi? So tumesema hatua ya kwanza, fanya nini? Omba Mungu akupatie nini? Tafsiri au maana yake. Nambari ya pili, you have your pastor. Go to your pastor. Or you have your prayer partner. Go and share na prayer partner wako. We have leaders in this church. Go to your leader. Go to your leader. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na ukikujia kiongozi na hajui interpretation, akwambiaje? Utamwambiaje wewe kiongozi? Sasa nimesema muelewe, maana ni kiongozi. Kama uchukue interpret utasemaje? What do you do? Let's pray. Let's pray. Let's do it. Let's pray over it. Simple. Hapana jaribu kuleta akili yako na kuanza kutafuta inamaanisha nini. Because dreams nyingi tumezipatia direct translation. Tumeziinterpret to direct. Ukiota kwamba ukiota na ng'ombe utakuwa na ng'ombe. Ukiota na ajali utapata ajali. Ukiota na pesa utakuwa na pesa. Tunazipeleka ile direct. Lakini no, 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 no. Because dreams are revelation. Dreams are what? They are revelations.
And we can say also dreams are like parables. They are what? Parables. So vile inaletwa paukwa. Ambaye inasemaje? Inasemaje? Paukwa. Paukwa. Nipe mji. Nipe mji. Kisumu. Haya. Kifagio. Kifagio. Hai, kwani hamjui? Kifagio. Baiskeli. Haya. Fatuma. Fatuma mchafu. Nikisema Fatuma mchafu kulingana na vile tumesomesha interpretation nini? Kifagio. Sasa nitafutie Fatuma na kifagio wanatoana wapi? Nitafutie Fatuma mchafu na kifagio zinapelekana wapi? Kuna mahali naona ziko na line hata kidogo. So mimi ukiniambia Fatuma mchafu, mwambie ni okay. Simple. Mwambie wewe kama wewe Fatuma mchafu ni kwa sababu haogi, because usipooga utakuwa mchafu. Lakini Fatuma mchafu ni nini? Kifagio. Dreams ziko hivyo. Sio Fatuma mchafu una interpret directly kwa sababu haogagi. Kifagio. Tumeelewana? So kuna dreams zingine kama nikupee mfano. Alafu malize. Kuna uwezekano ukaota na mtu amekufa na haumjui. Wewe unaweza fikiria hiyo inamaanisha nini? Napata umeenda kwa jeneza, umeona mtu na haumjui amekufa. Unafikiria inaweza kuwa inamaanisha nini? Sisi tunasema nini? Roho ya kifo, si ndio? Bado ukitafuta katika interpretation utapata ya kwamba number one, kunaweza kuwa kuna season mpya you are starting in your life. There is something that has died in your life. Na nielewa, kuna hali unaweza pata ni tabia, unaweza pata ni hali fulani ilikuwa mbaya kwa maisha yako, imefanya imekufa. Inaweza kuwa you are starting a new season, a new chapter. Kuna mahali umetoka. Bwana asifiwe. Inamisha kichwa chako, sema Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu ya neno lako.
Bwana Yesu, kwa sababu ya neno
Ninaomba ukanielevushe zaidi kuhusiana na ndoto kwa jina la Yesu.
jina la Yesu.
Sema amen. Na mwisho nimalize vizuri pia, ukiota ndoto andika. Jifunze ukiota ndoto andika. Jifunze ukiota ndoto. Nani aliambiwa andike kenye aliona? Habakuk aliambiwa fanya nini? Andika kenye umeona. Yeye aliona maono. Tuko na tofauti ya maono na nini? Na ndoto. Ni wakati gani tunaota ndoto? Tunaota ndoto wakati gani? Wakati umelala katika usingizi mzito. Maana tulisema ndoto ni nini? Kiroho, na inatendeka katika roho. So lazima uwe umelala na umeingia kwa deep sleep, ndio ndoto inapatikana. But vision, naweza kuwa ninahubiri hivi na ninaona vision. Naweza kuwa ninahubiri na ninaona maono. Kuna kitu inaendelea kwa akili yangu. But dreams, saa zile uko half dead. Saa zile umelala inaitwa fofofo. Hata tukikishika hivyo usikii, hapo ndio dream unafanya inatendeka. So dream haitendeki wakati umesinzia. Trance vision inaweza ikakuattack wakati umesinzia, lakini dreams lazima uwe kwa deep sleep. Sijui kama umejifunza kitu, simpatie basi Bwana Yesu makofi. Hiyo ni sehemu yetu ya kwanza, tutaendelea Jumapili ijayo tena, na Mungu akubariki. Hakikisha umeshare video hii mpendwa mtazamaji wangu, ili ukaweze kufikia wale watu ambao mimi siwezi nikawafikia. Nasema umebarikiwa sana. Tukutane nawe tena Jumapili ijayo tunapochukua hatua nyingine kuhusiana na ndoto. Kutoka hapa kwetu tunasema ukiota, hapana ambia watu, enda ambia